Kawaida tarehe 3 mwezi wa 3 kila mwaka ni siku ya usikivu duniani. Siku hii ilianza kuadhimishwa baada ya kuonekana kwamba sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana za watu kupoteza usikivu. Usikivu unaweza ukawa ni aidha wa kuzaliwa nao au wa kuupata pale ambapo umeshazaliwa. Wa kuzaliwa nao unatokana na magonjwa ambayo mama anakuwa ameyapata wakati ule wa ujauzito, ambayo yanapelekea kumwathiri mtoto akiwa tumboni kwa mama yake, akazaliwa hasikii kabisa. Na dalili zake ni kumuona mtoto kwamba kwanza anakuwa hana interest na mazingira. Kunakuwa kuna makelele au sauti au activity yoyote inatokea pale, lakini mtoto hafuatishi au mtoto anakwenda lakini haongei. Kwenye hii ambayo inakuja ya kupatikana baada ya kuzaliwa, ambayo inaweza ikatokea katika umri wowote. Watu wazima kuanzia miaka 60 na kuendelea huwa wanapata shida ya usikivu kidogo kidogo. Inaweza ikaenda haraka kutokana na aina ya kazi aliyokuwa akifanya nyuma na mazingira. Lakini pia kuna vinasaba ambavyo vinakuwa vinachangia kusababisha hiyo hali ya kupoteza usikivu. Kuna maradhi kama malaria kali sana ambayo inaweza kusababisha mtoto kupata degedege, magonjwa kama ya uti wa mgongo. Kuna magonjwa yenyewe ya sikio kama sikio, kama wale wanaotokwa na usaha muda mrefu ambayo mpaka anasababisha ngoma inapasuka. Wengine wanaishilia kupata matatizo ya usikivu na maradhi kama ya uvimbe. Na pia inaweza ikawa kusababishwa na ajali kwenye kichwa ikaleta athari kwenye sikio au kwenye sikio lenyewe. Na kitu kingine, sauti. Sauti kubwa. Kama sasa hivi vijana wanavyopenda kuweka earphones au kusikiliza miziki kwa sauti kubwa. Ukiangalia mfano wale wenzetu wanaopenda kwenda disco, akiamka asubuhi utamsikia anakuambia kidogo hasikii. Ile inaenda alafu inaacha. Kwa hiyo inaanza kidogo kidogo. Unapokuwa unapata ile athari mara kwa mara, usikivu unapungua mpaka mwisho unaenda unakuwa umemalizika kabisa. Tuna kitengo cha pua, koo na masikio. Tunatoa huduma za uchunguzi wa awali na hata matibabu katika stage ya kawaida. Kuna baadhi ya stage ikifika, kwa sababu usikivu uko katika Kiswahili tunasema katika hali ndogo, mild, kuna usikivu wa wastani moderate, halafu kuna uliozidi severe, halafu kuna ule profound kwamba sasa huyu mtu hasikii kabisa. Ukiwa katika hatua za awali, watumishi wa Amana tunaweza tukakusaidia. Lakini ukiwa katika hali kubwa tunasababisha kurifaa Muhimbili, uweze ukaekewa vifaa vya kukusaidia kusikia vinaitwa cochlear implant. Katika kuadhimisha hiyo siku, Amana tulitoa huduma za uchunguzi bure na kutoa elimu ya afya ya masikio bure. Hii inakuwa ile presha kubwa ikienda inasababisha athari katika sikio. Inaweza ikawa ni sikio la nje kwenye ngoma mpaka ndani, la kati mpaka ndani kabisa. Inategemeana na ile presha iliyopelekwa pale kwenye kofi. Lakini kofi lile lile ukumbuke lingine linaambatana na sauti kali sana, na kuna kiwango maalum cha sauti ambacho sikio linaweza likatolerate katika, yani kinaweza kikastahamili katika wakati ule. Kwa hiyo ikizidi ule usikivu wa kawaida inaweza ikasababisha athari ya mtu kupoteza usikivu. Stiki kama stiki hazina athari, lakini sikio ni kama sehemu nyingine yoyote ya mwili, haitakiwi kuingizwa kitu chochote. Lina uwezo wake wa kujisafisha na kuwa safi. Kwenye sikio tuna vinyweleo ambavyo ndio kazi yake kutoa uchafu. Ndio maana sisimizi akiingia utamsikia pale kama kanatanata, halafu anaweza akatolewa. Kwa hiyo tunapoingiza cotton buds kwenye masikio inasababisha tunasema trauma kwenye sikio. Vile vinyweleo vinakuwa vinatolewa. Kwa hiyo hata ule tunaita ni wax ile inayotengenezwa inakuwa haiwezi kukaa na kukusaidia ikawa inatoka. Kwa hiyo inaweza ikawa inazalishwa, inajikusanya ndani. Ikijikusanya na kujikusanya inaziba kwenye sikio. Na ile cotton bud kama uchafu ni mwingi ukiingiza ni kwamba ule uchafu unausukuma ndani, alafu uliobaki pembeni unautoa. Kila at least baada ya miezi 3 unakuja tu kucheki afya yako ya sikio na kupewa ushauri. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikatumika bila kuleta shida yoyote kwenye sikio kwa ajili ya kutoa huo uchafu. Tunashauri uende upate ushauri katika kituo cha afya cha karibu, haswa kwa wataalamu. Inaweza ikawa inaashwa, labda ni allergy tu ya kitu kingine chochote, au ni tatizo lingine, au ni yenyewe tu. Sometimes ngozi inaita ikaleta ile reaction tu ambayo sio lazima utibiwe ukapewa ushauri basi, lakini tusipende kuingiza ingiza vitu masikioni.